Katika kitabu cha Yohana 11 na lile fungu la 28 yapo maandiko mazuri yanayonitia moyo ambayo ninatamani katika masaa haya nawe rafiki yangu ya kutie moyo. Na maandiko haya yanasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote. Huu ni wito, huu ni wito wenye siri ya ushindi, wito wenye matumaini, wito unaoleta faraja. Katika dunia kuna miito mingi, lakini huu ni mwito wa pekee, maana ni wito unaomhusu kila mtu. Huu si mwito wa matajiri peke yao, huu si mwito wa maskini peke yao, huu si mwito wa wanawake peke yao, si wito wa wanaume peke yao, si wito wa watoto tu. Ni wito wa kila yeyote anayesikia, anaambiwa njoo kwangu. Tena anasema ninyi nyote mnaosumbuka, watu wanaosumbuka, watu wanaotangatanga. Leo umefika hapa umekwama, kesho umefika hapa umekwama, kesho kutwa hapa umekwama, juzi ulikuwa pale ulikwama, ulienda ukasoma pale ukafeli, ukaanza biashara pale ukafeli, ukaenda kuchumbia pale ikakwama, ikashindikana, umeenda hospitali hii imeshindikana, vipimo havitoki sawa. Wewe ni mojawapo ya watu wanaosumbuka. Umeomba leo hujapata, uliomba juzi hukupata, umehangaika kazi, kila ofisi umeenda, umesumbuka. Ni wito wa Bwana, anasema njoo kwangu wewe ambaye umesumbuka sana kutafuta kazi, ambaye umesumbuka sana kutafuta fedha, ambaye umesumbuka sana kutafuta ada, ambaye umesumbuka sana kutafuta mchumba, ambaye umesumbuka sana kujenga, umesumbuka sana kununua kiwanja cha kujenga, umesumbuka sana kupata matibabu. Njoo kwangu wewe unayesumbuka. Anasema na kulemewa. Umesumbuka, umebeba ugonjwa kwa muda mrefu, umelemewa, umesumbuka, umebeba familia kwa muda mrefu, umechoka, maisha yamekuwa magumu, umelemewa, umesumbuka, masengenyo yamezidi dhidi yako, umelemewa, umesumbuka, huoni dira, huoni njia, huoni mwanga mbele, umelemewa, umelemewa na umaskini, umelemewa na magonjwa, umelemewa na huzuni, amani hakuna, umelemewa na machungu, ukigeuka kulia machungu, ukigeuka kushoto machungu, umelemewa. Anasema njoo wewe uliyelemewa. Anasema na mizigo, umebeba mzigo kwa muda mrefu, umebeba huzuni kwa muda mrefu, zimekuchosha. Umebeba magonjwa kwa muda mrefu, yamekuchosha. Umebeba kukata tamaa kwa muda mrefu, umechoka. Umebeba masengenyo kwa muda mrefu, umechoka. Umebeba masimango kwa muda mrefu, umechoka. Umebeba mume anayesumbua kwa muda mrefu, umechoka. Umebeba mizigo kazini, unasumbuliwa kwa muda mrefu, umechoka. Umebeba madeni kwa muda mrefu, umechoka. Anasema njoo kwangu unayesumbuliwa na hayo yote, nami nitakupumzisha. Hakuna mwanadamu asiyependa kupumzika. Hakuna kiumbe chochote kisichopenda kupumzika. Viumbe vyote vina muda wa kupumzika, ni tofauti tu ya dakika na masaa. Hakuna kiumbe kisichopenda kupumzika. Bwana anatoa pumziko la kweli, na Bwana anahitaji tupeleke mizigo yetu kwake. Ninakushauri, peleka mizigo kwa Bwana. Huu ni wito, Wenye amri ndani yake, ni wito wenye matumaini ndani yake, ni wito unaoamsha afya, ni wito unaoleta tumaini katikati ya huzuni, ni wito. Peleka mzigo kwa Yesu, yeye atakupumzisha. Bwana akubariki. Endelea kutafakari wimbo huu unayoleta matumaini. Peleka mizigo Kalwari, peleka mizigo Kalwari.
Shida nyingi unapata, moyo wavunjika, peleka mizigo Kalwari, Yesu yu karibu. Peleka mizigo Kalwari, Kalwari, Kalwari. Peleka mizigo Kalwari, Yesu yu karibu. Mpe Yesu shida zako, akupumzishe. Peleka mizigo Kalwari, Yesu yu karibu. Peleka mizigo Kalwari, Kalwari, Kalwari. Peleka mizigo Kalwari, Yesu yu karibu. Moyo unasononeka, Yesu akujali. Peleka mizigo Kalwari, Yesu yu karibu. Peleka mizigo Kalwari, Kalwari, Kalwari. Peleka mizigo Kalwari,